Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Ni wapongeze watu wa matawi ambao wamepambana ili kufungua matawi katika wiki yetu ya Simba wiki, kwa sababu bila hata ya matawi na maana hamna Simba. Ndio maana hata kwenye katiba yetu matawi yapo. Kwanza niwapongeze wa Kibamba, lakini la pili niwapongeze wa Bunju Mo Simba Arena na ndugu zetu wa pale Kunduchi. Nadhani wamefanya jambo la maana sana kufungua matawi ili kutanua wigo wa klabu yetu ya Simba kuelekea katika msimu ujao. Lakini la pili, uteuzi nimeuona nikiwa niko kwenye gari wakati narudi natoka kwenye hamasa. Niseme ni mpongeze Mohamed Dewji Mo kwa sababu nadhani aliwateua na ndo watu ambao amefanya nao kazi na anajua. Na ukizungumzia magoli na maana ni kiongozi shupavu, hamna mtu asiyojua. Lakini watu wamefurahi zaidi baada ya kuona kuna watu wao wawili wameingia, Barbara Gonzalez pamoja na Swedi Mkwabi kakaangu.
Yeah. Ndio.
Hao wote wanajeshi kamili. Kwa hiyo mimi nadhani kwa upande fulani uchaguzi wa viongozi wale ni bora zaidi. Bora zaidi.
Kwa hiyo Ubaya Ubwela PART2 na kutokea mbele ya Barbara Gonzalez.
Simba Sports Club tunafanya vizuri tukiwa na viongozi aina yote, lakini Barbara kuna kitu atakuja kuongeza kwa sababu hata kipindi ambacho yeye alikuwa CEO wetu nadhani kila mtu aliona kuna vitu vingi vilikuwa vimefanyika. Sasa hata kipindi hiki nadhani kuna vitu vinaenda kuongezeka. Nadhani kitendo cha kumrudisha tena katika kamati ya upande wa mwekezaji, basi kuna nguvu atatuletea na tutafanya vizuri zaidi zaidi kimataifa, kwa sababu na ndio kiu yetu kubwa kimataifa.
Sasa ndoto ya mwekezaji wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ni kuifanya Simba kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa na kushika nafasi ya kwanza kama sio kwanza ama ya pili barani Afrika. Pengine labda kwa uteuzi huu ambao umefanyika, unaiona Simba sasa ikienda kutimiza yale malengo?
Mpaka kwa sasa hivi kajitahidi, wamejitahidi kwa sababu toka amechukua timu yetu mwaka 2018 amekuwa mwenyekiti wa bodi na mwekezaji. Nadhani kuna mafanikio ambayo tuliyopata. Kwanza tumekuwa katika kiwango bora zaidi katika miaka ambayo yeye alikuwa kiongozi. Lakini la pili, renki yetu imepanda, tumetoka nafasi ya 87 tuko nafasi ya 5. Kwa hiyo kwa kuongeza nguvu ya hao watu walioongeza na mambo yake aliyofanya, nadhani kiu yake kwa asilimia 100 ishatimia asilimia 50 au asilimia 60, imebaki 40, na hii 40 ni kuchukua ubingwa, kwa sababu hata huko klabu bingwa nadhani hata wenyewe wanajua kazi yetu, hata wale watu waliopangwa na sisi kwenye klabu bingwa wanajua kabisa tutakachokifanya kitu gani.
Sasa Swedi Nkwabi, kwa namna ambavyo amefanya makubwa ndani ya Simba, hatimaye amerejea. Pengine tunaweza kuiona Simba ambayo sasa hivi haina makandokando wala malalamishi.
Chuma Swedi Mkwabi kijana mpambanaji na anajua maana ya mpira wetu wa Tanzania. Ujue vizuri kwamba viongozi walioteuliwa, ukimchukua Barbara, ukimchukua Swedi ni watu ambao wanajua mpira wetu wa Tanzania. Lakini ukimchukua Magoli na hata mwenyewe anajua mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande fulani Swedi Mkwabi nadhani mpambanaji, sina mengi ya kusema. Anajua kitu gani tunafanya mpaka tunapata mafanikio. Kwa hiyo mimi nadhani nisimwage mchele kwenye kuku wengi, nisubiri kiongozi tayari kashaingia na anajua sehemu gani za kwenda ili Simba apate mafanikio. Nimpongeze sana Swedi kwa sababu hata alivyokuwa mwenyekiti wetu nadhani kuna vitu alivyofanya na ni mtu wa mjini. Kwa hiyo mimi niseme nipongeze uteuzi wa Swedi Mkwabi na inshallah kila kitu chetu kitaenda vizuri.
Kwa mabadiliko ambayo yamefanyika, ni wazi tunaweza kusema sasa mateso basi.
Si hatuna mateso. Hatuna mateso. Anayekuambia Simba wana mateso huyo mnafiki. Simba hatuna mateso. Kufungwa na timu yoyote hayo sio mateso. Mafanikio ya mpira wa kushirikisho bwana. Leo watu wamebeba ubingwa wa miaka minne kimagumashi hapo. Wako nafasi ya 12. Sasa sisi tunafahamika na wenye mpira. Leo hata ukibeba ubingwa mara wana makombe 6, Hata 10 bora hawapo. Sasa hayo mateso ya nini? Kwa hiyo mimi niseme kwa fitina zao za hapa wafanye. Lakini si bado tunakuwa namba 1 CECAFA, tunakuwa namba 5 Afrika. Kwa hiyo niwaambie tu ubora sisi tuliokuwa nao, ubora wetu mkubwa. Kwa hiyo ukisema Simba wana mateso utakuwa unakosea. Kwa sababu mimi sijaona hayo mateso. Leo ukizungumzia vilabu bora Afrika, ukihesabu kuanzia namba 1 ukifika namba 4, namba 5 namtaja Simba. Haya, hawa wanaojifanya si wanatutesa tutese hapa. Ila niwaambie tushaandaa walichokihitaji.
Kichwa.
Tushakiandaa tena kwa umakini mkubwa mno.
Ah, Shabani.
Kichwa kishaandaliwa kwa umakini mkubwa, tena hakina nywele hata theluthi. Kichwa kiko maridhawa kabisa, tena kimenyolewa na Gillette. Nani anajua Gillette? Basi tumenyoa kichwa vizuri sana, na kama wamekihitaji basi tutawapa. Tumesikia wanadai kichwa jukwaani. Mwanaume unadai kichwa cha mwanaume mwenzio, hivi unajisikiaje katika hali hiyo? Kwa hiyo sisi tuwaambie tu wasiwe na wasiwasi, kichwa kishakuwa madhubuti, na kuanzia toka wameanza kudai kichwa, karanga masokoni ilishakuwa adimu, karanga mbichi tunatafuna kwa siku, tunakula karanga mbichi mara 4.
Ah, jamani. Kichwa nyewe mnakula
Ukiamka saa 12 unatafuna, ukinywa chai umetafuna, ukila ugali wa mchana umetafuna, ukitaka kulala umetafuna. Kwa hiyo tuambie vizuri, wenyewe wamesema wanataka kichwa kama cha Kisugu Mikoi, hakina nywele. Basi inshallah watapata. Na sisi tuwaambie tumewaandalia kichwa tarehe 16 inshallah.
Umeziona za kuskani ambazo wako nazo wao?
Zinaandika Mkuranga, Kimanzichana, Vikindu, Mwandege, nani Kongowe, Mbagala za KM. Ile shughuli hamna bwana. Jezi ukifua mara moja uzi uzi unatoka bwana.
Wanasema ukiskani wanaiona tarehe, wanaona magoli yanayokuja tarehe 16.
Sasa si wametaka kichwa, wataenda kuona kichwa sio magoli. Ukiskani jezi yao kitatoka kichwa.
Ukiskani jezi yao
Kichwa kinatoka walichokiomba ambacho hakina nywele.
Mwenyekiti, kuna muda mrefu hapo katikati mashabiki na wanachama klabu ya Simba ni kama walikuwa walimisi hivi Barbara Gonzalez. Mwanamama amerudi kwenye nafasi kuzungumza hapo. Na tunajua namna ambavyo alivyokuwa mara ya kwanza, baadhi ya mambo alikuwa akiyazuia yasitokee kwenye mpira wa nchi. Tunakumbuka ule alimzuia GSM asidhamini ligi wakati ule, kwenye vilabu vingi akazuia katika, lakini tunajua pia aliipigania sana Simba kwenye medani ya Afrika. Sasa kwa siasa za mpira zilivyokaa hapa katikati na mwanamama anarejea, unaiona wapi Simba yako chini ya wajumbe wote, lakini Barbara akiwa sehemu yake?
Wameingia viongozi chupavu. Kwanza unapomzungumzia Magoli ni mtu ambaye mpambanaji, kila mtu anajua, lakini ukitoa Magoli ameingia Swedi Nkwabi, kaka yangu ni mpambanaji, lakini kaingia mwamba Barbara Gonzalez, hao wote ni wamba. Kwa hiyo mafanikio yetu klabu bingwa kama alivyosema kiongozi, hatuhitaji kufika nusu wala kufika robo finali. Tunachohitaji kukubeba kombe. Kwa hiyo kwa hao watu walioingia na jeshi la kina Neo Maema, wakina Suleiman Mwalimu Suleiman na pale nyuma kuna Deshaun Rock. Mimi na uhakika chini ya mwalimu Fadlu Davids tunachukua ubingwa klabu bingwa Afrika.
SHABANI Mpira Pesa kulikuwa msimu uliopita mlikuwa mara mkea GSM amedhamini timu 8 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Barbara ameingia. Namuomba nini Barbara aondoe mfumo wa Yanga kwa ile timu 8?
Sio msimu uliopita, hata sasa hivi tunasema mtu kudhamini timu zaidi ya 7 kwetu hapana. Kwa hiyo zile timu zilizodhaminiwa zote sisi naomba zitolewe. Yaani huo ndio kweli, haina haja kuficha. Yaani swala la timu msimamo uko pale pale. Huwezi kudhamini timu unaenda kucheza kama vile unacheza shoga yako. Hiyo ni ligi. Pale watu wameangalia Mohamed alivyotia hela. Timu kaitoa Dar es Salaam, amepeleka Ismailia, Ismailia ameenda Cairo. Mwisho wa siku amerudi hapa. Alafu leo tuwe tuna timu zaidi ya 7, mtu mmoja tu anacheza kama vile na shoga yake wanapeana point. Iko kitu hatukiungi mkono hata kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu swala la timu nyingi kudhaminiwa na mtu mmoja, huu msimamo wetu na hatuhitaji iko kitu. Tuambie bodi ya ligi na hao watu wao wakae chini watafakari hilo, hatuhitaji iko kitu.
Bwana mwenyekiti wangu ile la mwisho kabisa.
Naam.
Yakubu Suleiman Tanzania One ametua kwenye klabu ya Simba. Sasa neno ile Tanzania One ndio limefanya baadhi ya watu wengine kutoa silaha na kuamini kwamba jina kubwa sana kwake, bado ana muda wa kufanya vitu vingi kwa taifa. Hapo naamini Aishi Manula yupo. Kwako wewe Yakubu Suleiman ana hadhi ya kutosha kuondoka na jina Tanzania One akiwa Aishi Manula bado yupo.
Wakati wake Yakubu Suleiman. Naheshimu Juma Kaseja, naheshimu magolikipa waliopita, naheshimu Aishi Manula, ila sasa hivi ni wakati wa Yakubu Suleiman, na ndo golikipa namba 1 katika nchi yetu katika wazawa, na ndo golikipa namba 1. Yaani hiyo haina kipingamizi. Kwenye ligi yetu tumeona Yakubu Suleiman akifanya vitu gani, lakini acha hiyo, achia hayo. Leo tumepata nafasi ya kushiriki AFCON. Nadhani mtu ambaye alitupa hii nafasi na Yakubu Suleiman alikuwepo. Leo tumeshiriki mashindano ya CHAN, kila mtu kaona. Leo tunavyomwona Yakubu Suleiman, Tumetolewa katika hatua za makundi ya kombe la CHAN, lakini kazi aliyoifanya kila mtu kwenye hatua ya robo finali, nadhani kazi aliyoifanya Yakubu kila mtu kaona. Kwa hiyo kama utabisha Yakubu sio golikipa bora, hiyo nafsi yako, lakini kwa Tanzania sasa, kwa magolikipa wazawa hamna anomzidi Yakubu Suleiman. Kwa magolikipa maforeigners Pimpin Kamara, mzee wa maklishi mengi, yaani hiyo haina doubt. Kwa hiyo kama wewe utabisha, basi subiri kichwa kiki, sisi tunakuletea kichwa.
Chino wana man, Chino wana man, Chino wana man, Chino
Mwamba kweli kweli, mnyama kweli kweli, ana longolongo, mtu mmoja hatari sana, hatuna vituko.
atuchekeshe.
Nimesikia kijana wao mmoja analalamika, Mbosso katusaliti, Mbosso kawakataa Jangwani. Mbona mtumia akili ya ziada? Kasema anakuja kuimba kwenu kwa sababu watoto wangu waende shule, lakini mimi ni Simba, nafsi yangu inaniuma. Leo karudi katika timu yake ambayo anayoipenda kutoka moyoni. Nyie hamna watu, ndio maana mnanunua mashabiki, ndio maana leo mnashawishi wachezaji watoke kwenye timu pinzani, mchezaji kashazoeka, mnamchukua ili mradi muoshe sura. Leo mashabiki hamna, mnaenda kununua mpaka wasanii. Leo mnajua mmemnunua Mario, leo mnashawishi wengi. Hilo Chino wana mwamba kweli kweli. Mimi niseme siku ya tarehe 10 hakuna mfano. Ukikosa basi umekosa vitu vingi. Na niwaambie, Mbosso ni mali ya klabu ya Simba bila hofu.
Tuambie. Izimia kwa hapo.
Hamna mshamba anatoka Mkuranga.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.